Kesho pelekeni ujumbe kwamba hamko tayari kuyalamba matapishi. Kalanga amewasaliti, hamwezi kuyalamba tena matapishi ya namna hiyo, si ndio jamani? Watanzania wenzangu, naomba niwaambie neno hili. Malezi yetu na makuzi yetu na hata vitabu vya dini vinatuambia kisasi si chetu, kisasi ni cha nani jamani? Nisikie, kisasi ni cha nani? Hawa watu wanatuonea sana. Kuna saa vyombo vya dola vinatukwaza sana. Kuna saa vyombo vya dola vinatukwaza sana. Kuna saa tume wanafanya matendo yanatuudhi sana. Hata kuna saa CCM wanatukera sana. Lakini jamani, kisasi ni cha nani? Hakuna marefu yasiyo na nini? Nisikie, hakuna marefu yasiyo na nini? Enyi jeshi la polisi na vyombo vya usalama, tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane. Timizeni wajibu wenu kwa weledi, tuheshimiane, ili hata mnapokuja kwenye mikutano yetu basi msiwe nongwa, lakini matendo yenu wakati mwingine yanatuudhi. Ndio maana tunapata wakati mgumu, na ndio maana mnasingiziwa mambo mengi, kwa sababu mnakuja kwenye maeneo ambayo mnasababisha tuwaone na ninyi mnahusika kukitetea Chama cha Mapinduzi. Tuheshimiane. Hata na sisi ni wanadamu, tumeumbwa na nyama, si tunakasirikaga? Lakini tumefunzwa kulinda amani na usalama wa taifa hili. Kwa hivyo polisi walioko kwenye viwanja hivi, pengine na mausalama walioko hapa, jamani, katika usalama wetu, sawa jamani? Polisi walioko hapa aidha wamevaa nguo za kipolisi au tafadhali wako hapa kutimiza wajibu wao, tuwaheshimu, maana wako kutimiza wajibu wao, sio jamani? Kwa hivyo na ninyi basi usalama tuheshimiane. Mkiingia kwenye 18 tutakasirika, tutakasirika, tutakasirika. Kwa hivyo tuwaheshimu, wako hapa kwa ajili ya usalama wetu, tuwape heshima, tusigombane, au sio jamani? Tuwaache watimize wajibu wao, na sisi wanasiasa tumshughulikie huyu Kalanga. Kesho tunamrudisha nyumbani akawe baba wa nyumbani, ubunge umemshinda. Matapishi hatulambi, au sio? Monduli safi,